Well, ahead of the celebrations, KTN's Catherine Omwandho spent the day with one Boniface Ogola and other unemployed youth of Kibera who say creating 1 million jobs a year is just as important as creating a price ceiling for basic commodities such as maize flour, milk and bread.
Take a look at the story.
6 a.m. Residents of Kibera pound the pavement en route to their workplaces. Except 29-year-old Boniface Ogola, he hasn't heard of any work, so he opts to stay in with the family a little while longer.
Nimeweka moja usiku ni mob.
Both unemployed Boniface and 21-year-old Evelyn must now plan on how to make some money that can sustain them until tomorrow morning.
Hakuna mtu nitaachia mtoto. Hata nikipata mtu naachia mtoto, kwa mfano daycare. Daycare unaweza pata mtu, kuna watoto, kila mtoto ako na mgonjwa wake, labda measles nini, mtoto apate hizo ugonjwa, na unajua sisi ni mahustler. Sasa itabidi tena umpeleke hospitali, na hiyo pesa tunapata kwa siku hata haiwezi toshea hospitali.
Leo nilipanga kwenda nipike mandazi ya saa 5, alafu kuna besti yangu mwingine nampeleka kutengeneza stima, anapandanga juu ya pole, anatengenezea tu stima.
7:30 a.m. and he's off to see what the day holds for him. He takes us to a junction where he and other unemployed men wait for trucks to unload or load, depending on the job. If the truck comes by, he would have earned at least 100 shillings. But today there's no sign of this job coming through, so he takes us to his other option. The owner of this stand pays him 70 shillings to make mandazis that go for 5 shillings. Once he's done here, he asks for another job at another mandazi outlet down the road. And with this, he takes home at least 140 shillings, little, but enough to sustain the family until tomorrow.
Na napea bibi yangu asubuhi 50, saa 7 100, usiku 100.
Ni bwana caring, pia ni hardworking juu yeye anajaribu, hakuna siku tutashinda bila kukula. Anajaribu njia zote, hata kama atakopesha, ataenda kopeshe, bora tu sisi tu make sure sisi tumekula tuko poa.
Unemployment has forced men like Boniface into a life of crime just to make ends meet when no income is forthcoming.
Wachukue bei za like unga, zile basic needs zenye watu wanahitaji, watuambie kitu kama unga, mafuta, labda fare, watapunguza hizi vitu. Wakipunguza hizi vitu, hata kama hatuna kazi, let's say nikipata kitu ya kuhustle hapa mtaani, juu sisi tuko mtaani, tupate like 200, na najua labda unga ni 40 bob, najua labda mafuta nitabuyia 10 bob labda, ama let's say like lita moja 90 bob, naweza buy na 50 bob. Hiyo itakuwa imenicreate job, hiyo itakuwa imesaidia sana, watakuwa wamesaidia kila mtu Kenya mzima.
Vile tulikuwa tunatarajia itakuwa hivyo, bado hatuoni iko hivyo, kwa sababu alituambia vijana watapata kazi, wamama watapata pesa wafanye biashara, lakini tunaona ile cabinet imeingia, hao wanajitetea matumbo zao, hawaangalii wale wako chini na wale waliwapigia kura.
Mimi za youth yetu wenyewe, msiexpect kuemployiwa, wewe create job peke yako kivyako.
Kwa story Labour Day, kwanza huwa Atwoli vile analianga shenzi, pia tumwambia shenzi kwa sababu yeye anataka kuongeza salary za wasee za watu na wamepata mpaka magrants za 5 million. Hiyo ni kuonesha shameful kwa country kama hii Kenya.
The cost of basic commodities such as maize, flour, milk and bread continues to rise, but the money earned by people living in informal settlements is either constant or reducing, making it harder for them to live day by day. When the Jubilee government took office, there was a hope that this would change for the better, but as the days continue to go by, it seems that this hope is seriously dwindling. Catherine Omwandho, KTN in Nairobi.